Jamani, kesho ni Alhamis, mafaili yanapelekwa kwa ya wiki nzima. Kuna watu hawatosamehewa, watu wenye bifu na washirikina na wale ambao wamewaasi wazazi wao wawili. Wale malaika wakikabidhi yale mafaili pale, Mwenyezi Mungu anasema andhira hadhaini hatta yastaliha, haya mafaili yarejesheni mpaka watakapopatana. Kwa hiyo kesho ni Alhamisi jamani, ni Alhamisi ya mwisho kabla ya kuingia Ramadhani. Kuna swali naona limekuja kwenye TikTok. Siku hizi kuna ndoa za siri, watu wasijue, lakini mzazi upande wa mwanamke anajua na anaozesha, ila tu mume hataki watu na mke wake mkubwa wajue. Je, hii ni sawa? Ni sawa, ndoa ni halali. Walii ametoa idhini kwa mwanaye kwamba anamuozesha mwanangu fulani binti fulani kwa mahari waliokubaliana, na mashahidi wapo pale na taratibu zote za ndoa. Basi wale waliopo pale wenyewe watakaokuwepo pale, wale peke yao ni shahidi, sio kwamba ni siri. Ni siri tu kwa bi mkubwa, akijua kizaazaa. Maanake unaweza kukuta transformer imepasuka huko. Sawa. Kuna ndoa siku moja ilifungwa ndani ya gari. Ndoa imefungwa kwenye gari, mimi nilikuwa dukani na kunywa Pepsi. Sasa yule mwenye duka akamwambia, oya oya Rusaganya. Unajua mimi watu wengine wananiita babu, wengine wananiita mshikaji, wengine wananiambia oya, naitikia tu. Sasa utafanya nini? Wewe itikia tu, oya oya, poa mwanangu, kula jiwe. Tusepe tusepe, amsha popo. Mnaamsha popo. Sawa. Sasa akamwambia shekhe, nakueleza lakini usiangalie kule kwenye gari. Kwa sababu mimi nimekwenda pale nikamwambia naomba Pepsi. Sasa sikujua nini kinachoendelea, nimekuta kuna gari pale, lakini wamepandisha vioo na gari ipo katika silent. Sasa sikujua. Sasa akanipa Pepsi, akawa anafungua. Akamwambia shekhe, kuna kitu kinafanyika hapo, unaiona gari, usigeuke usigeuke usigeuke. Nikamwambia sigeuki, shakula jiwe. Akamwambia hapo pana ndoa inafungwa, baba wa mtoto yumo humo ndani na yule dereva ni shahidi na wewe uliokaa hapa mbele ni ndio mashahidi. Ndoa ikafungwa. Imeelezwa na mtu kwenye duka. Sasa baada ya pale tukawa tunakaa mtaa mmoja miezi 6, bi mkubwa bado hajajua. Sasa sijui mwezi wa 7 nini kilitokea, wanajua wenyewe. Sasa ndio maana nilikuwa namwambia rafiki yangu mmoja, ukitaka kuoa mke wa pili oa, sio unahitaji shekhe, naomba dua shekhe, nataka kuongeza mke wa pili. Ukishaamua kuwa mgomvi usiye muoga. Wewe si mgomvi? Si mgomvi? Kubali kupigwa sasa. Sawa? Tumeelewana? Wanaume mmenielewa? Si mnataka kuongeza? Ni amri ya Mungu na Mtume. Wa kwanza, aya, wa pili, wa tatu, wa nne. Kwa hiyo unapokuwa umeoa wa kwanza, kuna nafasi tatu ziko wazi. Sawa? Kama utakuwa mwadilifu katika ndoa yako. Sawa. Lakini kama unahisi una dosari ya uadilifu, basi muombe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni kwamba masikia, maana sio lazima wajue. Sawa? Sio lazima wajue. Lakini akitaka kutoa taarifa atoe taarifa. Akitaka kutoa taarifa atoe taarifa. Lakini midhali baba wa muolewa yupo pale na ni baba mzazi wa ndoa, yule binti amezaliwa ndani ya ndoa, na wale watu wawili watatu watakao kuwepo pale, wale wale wanatosha kuwa mashahidi na ndoa ni sahihi. Sawa. Lakini ushauri mwingine nadhani wale watakao kuwepo pale, atokee mtu mmoja awanyang'anye simu zizimwe. Simu zote zizimwe pale, alafu ziwekwe kwenye buti ya gari. Basi nyewe mnasemaje? Kimya cha hivyo hatari. Lakini hata hii kalamu, mnaiona hii kalamu? Hii kalamu inaweza ikawa ni kamera na ina rekodi. Kalamu za namna hii zipo. Miaka 7 iliyopita kuna kalamu moja ilikuwa ikitumika kurekodia vipindi katika studio. Kalamu ilikuwa inauzwa 100,000. Sawa. Inachukua video na kamera na inarekodi sauti. Na nadhani bado zipo kutokana na teknolojia ya sasa. Kwa hiyo kama kuna mtu ana simu kalamu vile vile tunaambia bwana, tunaomba kalamu hebu tuiweke pembeni, au anatokea mtu ndio anashika.
Basi shughuli imekwisha. Baada ya kutoka pale, watu wameshaondoka, kila mtu ndio apewe simu yake. Nyewe mnasemaje? Ni sahihi tunyang'anyane simu zizimwe? Unasemaje? Tuzime basi, inshallah. Nadhani kwa